Ana Mwasoki pamoja na Esero Mafuru. Na katika habari za uchumi na biashara, mtazamaji wa TBC1, leo tunaangalia uboreshaji wa zao la michikichi ili kuweza kuzalisha mafuta ya mawese kwa wingi kutoka na teknolojia ya huko Malaysia. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amezindua matumizi ya skana tatu katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga zitakazotumika kukagua makontena na magari yanayoingizwa nchini kwa msaada wa serikali ya China. Katika hafla ya utilianaji saini uliofanywa bandarini ya Dar es Salaam kati ya balozi wa China hapa nchini Lu Yongqing na Waziri Mbarawa, amewataka watendaji wa kitengo hicho kuwa waadilifu ili kuepusha upitishaji wa bidhaa zisizofaa. Naye balozi wa China hapa nchini Lu Yongqing amesema skana hizo mbili kwa bandari ya Dar es Salaam na moja kwa bandari ya Tanga zenye thamani ya shilingi bilioni 20.2 zitasaidia kudhibiti uingizwaji wa dawa za kulevya na kutorosha nyara za serikali.
Kwamba bandari zote Mtwara, Kigoma na Mwanza zote zinakuwa na scanners, na tayari serikali toka katika utaratibu wa kuagiza skana nyingine 6. Tunataka kuifanya bandari yetu iwe bandari salama, iwe bandari ambayo sasa inaweza kuzalisha kodi kubwa, ni bandari ambayo sasa inaweza kuzalisha mapato makubwa. Ninaamini tukifanya hivyo, bandari ya Dar es Salaam itachangia kwa kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi yetu.
和犯罪分子想通过打港来实施走私犯罪活动，以后都将成为不可能。
Na ni kutoka sasa nafikiri kwamba hawana watu wanaweza kutumia bandari ya Dar es Salaam kufanya kazi kuhusu dawa za madawa ya kulevya na vile vile vifaa, vile vile wanyama wa porini.